Wale ambao wanatuletea shida ni watu ambao ni mwaka 16, 17, 18, mwaka 20. By 21 wanajiita commander. You know? Wanajificha kwa ndani ya escarpments. Mliona vile walifanyia father, kitu yenye haijawahi kufanyika tangu. Father ameenda mahubiri huko huko juu, anaenda kuhubiria watu na anahubiri mambo ya amani, kwa sababu juzi, wiki moja iliyopita, tuliweka pressure na tukashika wengine, wengine wakapigana na polisi wakapoteza maisha. Hata mwenye walikuwa wanaita komanda yao akapoteza maisha yake. Wale kidogo walikuwa wanategemea yeye, kwa sababu yeye ndio alikuwa analeta bunduki, anauza risasi, ndio polisi wakapigana, yeye akafariki. Sasa wale walipigwa wamekasirika, wanazunguka kwa hapo kwa villages. Ndio uliona father ameenda kuhubiri kwa village, kwa sababu they are enemies of peace na hawataki tukae kwa amani, kwa sababu ukorofi ndio inawafaidi. Uliona waliua father, na waliua Father Alois ambaye ni mtu mhubiri wa amani, mtu mwenye ana mbuzi ya mtu yoyote, ana kondoo ya mtu yoyote. Yeye tu alikuwa anachunga na kulisha kondoo ya Mungu, hajawahi kuwa na kondoo yoyote katika sehemu hiyo. Lakini wao walifanya hivyo kwa sababu ati wanasema tukiua watu kama Father Alois, ati serikali itakuja meza kunegotiate na hawa bila kutoa bunduki kwa hawa na kupigana nao. I want to tell them to the face, we will negotiate with no bandit. You either surrender your gun or we will still come for you. No amount of threats is going to stop us from going for them. We will stop at nothing. And for the sake of the name and the blood of Father Alois Cheruiyot Kibet, we will go forcefully to make sure that we get rid of everyone who is going to carry a gun and terrorize people in Kerio Valley region. So I have no doubt in my mind. The work we have started, we are not going to relent. We are not going to stop at anything. Even the work that we did from last week, it will continue. We will not stop because we must honor those who have lost their lives seeking for peace like Father Alois. Watu wa Nandi, watu wa Aldai, muendelee kutuombea. Mkiwa mnakaa kwa amani hivi namna hii, ombeeni ndugu zenu wenye wako Kerio Valley na muombee askari wetu wenye wanafanya kazi, ndio Mungu awapatie ujasiri, awapatie njia, awaletee huyo adui karibu, ndio tumalizane nayo, watu waishi katika amani katika sehemu hizo za Kerio Valley. And that's our job. I have no other job. My job is to make sure that the people of Kenya are kept safe.